Wakazi wa kata ya Nkome wilaya ya Geita wapo hatarini kupata magonjwa ya kutapika damu na kichocho kutokana na kutumia maji ya ziwa yasiyo salama, hali inayosababisha serikali kuanzisha mradi mkubwa wa maji safi na salama utakaogharimu zaidi ya shilingi bilioni 4 na utanufaisha zaidi ya watu 21,000. Wakizungumza na EATV eneo lilipojengwa tanki kubwa la maji litakalobeba lita 225,000 kwenye kitongoji cha Nyamangara, wakazi wa kata hiyo wamesema kuwa wamekuwa wakiugua magonjwa ya kutapika damu kutokana na kutumia maji yasiyo salama ambayo wamekuwa wakiuziwa kwa shilingi 250 kwa dumu la lita 20.
Maji sasa hivi tunachota ziwani tu, haya maji ya kawaida ambayo hayakutibiwa, tunachota hivyo hivyo, japo tunachemsha, kwa sababu kama unavyojua huku ugonjwa mkubwa ni kutapika damu. Vifo ni vingi sana vya kutapika damu, kwamba kichocho kimekuwa kikitunyemelea mara kwa mara. Lakini nadhani mradi huu utakuwa ni mwokozi wetu, kwa sababu maji yatakuwa yametibiwa. Kwa hiyo nadhani swala hili inawezekana likapungua la kutapika damu.
Uwepo wa mradi huu hapa kwetu Nkome utakuwa umetusaidia kwanza kuondokana na yale madhara ya kuugua mara kwa mara magonjwa ya kichocho, lakini tutanufaika badala ya kutumia gharama kubwa za kununua maji, tutatumia hela ndogo, kwa sababu tunanunua ndoo dumu nne shilingi 500, lakini kwa mradi huu inawezekana tukanunua maji kwa shilingi 100. Kwa hiyo tutakuwa tumepunguza gharama za matumizi ya maji.
Kwa fedha tumeyoipata mpaka sasa hivi tumeshapata milioni 800. Tulipata milioni 300 ya kwanza na wiki mbili zilizopita tumepata milioni 500. Mpaka sasa fedha ambayo imeshatumika ni milioni 190. Tunatarajia sisi, ilikuwa ni furaha yetu kama kwa maana hii mikataba yote tulioingia, kwa maana kama mtu wa pampu ataleta kwa wakati, umeme utatupelekea TANESCO kwa wakati, hawa ambao tumewaajiri wa mitaro na nini, kila mtu atafanya kazi yake kwa wakati. Mpango kazi wetu sisi mwezi wa 7, kwa sababu tenki hili ni tukiwa na hiyo fedha.